Tamantetele, usiniogope, najua unayemtafuta. Unamtafuta Lutaman. Lutaman anaitumikia mizimu, yupo katika dunia nyingine kabisa, yupo katika kichuguu. Hivyo utahangaika popote pale, hutoweza kumpata.
We nani?
Kurukutanta mantetele.
Mwenye mkuu, hongera sana kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Naam.
Lakini mwenye mkuu, mbona kijana huyu ni mdogo sana? Hivi atanifaa kweli kwenye kazi zangu?
Kurukutanta mantetele. Wachu, huyu ni mdogo wa umbile, lakini ana mambo mengi. Huyu kazi yoyote ile utakayomtuma ni lazima aifanye kwa ukamilifu. Kwa hiyo udogo wake wala usikusumbue.
Mwenye mkuu, mimi nina watu wakubwa kabisa ndani humu ambao nikiwatuma kazi muda mchache wamemaliza. Sasa huyu bado mdogo sana huyu hapa. Mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Uko tayari nikushauri?
Niko tayari.
Mimi kwa uzoefu wa visoke au misukule, huyu bado mdogo sana. Kwa mimi hataweza kunifaa kabisa. Naomba ukamtunze. Kamtunze, akikuwa mkubwa mulete hapa kwangu muda wowote. Mwenye mkuu, nakuomba kwa hilo.
Wachu, wewe unajua mimi huwa sikai na watu kama hawa. Umeshanielewa? Hichi ni kimvuli tu kwangu. Sasa nitakapokaa nache huchu, nitampeleka wapi? Nitampa kitu gani? Mimi nikishamaliza kazi naye huwa nakuletea wewe. Umenielewa vizuri? Wewe unavyozani mimi nitampeleka wapi? Wacha. Sawa. Mimi nitajua wapi kwa kumpeleka.
Mimi visoke misukule wadogo sana huyu hapa. Hawezi kunifaa kwa chochote kile. Hapana kitu kama hicho.
Kwanza umependeza sana. Eh? You looking so beautiful. Alafu eneo unatakiwa uwe na Wanyamwezi kama sisi. Unajua mimi nimetoka South ya kidogo nimekuja hapa. Mimi mgeni mgeni nimekuja hapa kama zari la mentali tu nimekuta nini kwa moja. Nikusemeshe sababu mtoto kiume ndio uwe na kwamba kwa sababu ndani kuna hela kama 10 nimekuja kwa nataka nimalize nitumie nichakate kwako.
Nisikilize nikwambie. Haina haja ya kuzunguka zunguka sana. Wewe tuelewane shilingi ngapi nikakupe mambo. Maswala ya kugandana hapana. Mimi malaya, mwisho wa kupenda sijui ni mwaka gani. Kwa hiyo tuelewane tukibao, tuondoke.
Watu kama nyinyi nini nini napenda. Haina shida, haina shida. Alafu ile yani mimi nitachukua namba zako. Sio, unanielewa? Yaani kibingwa ile papu mimi nikitaka kukuzama nini mbichi kuibukia huko papu mimi nakuchukua tunaenda kufanya mambo yetu.
Haina haja ya kuzunguka zunguka, maana kuchukuliana namba tena, kugandana. Tumalizane hapa hapa. Niende nikakupe mambo, unanionaje?
So hapa loji kali wapi?
Wewe usijali. Basi haraka niachie mimi.
Nataka kuenjoy.
Nilioagiana na ndugu yako, hakuna mwanadamu mwingine yeyote yule atakayeweza kurithi hiki kilichopo humu pasipo kufata masharti. Hivyo basi, ukitaka kumiliki mali za humu ndani, basi ni lazima ufate masharti yale nitakayokupatia. Je, uko tayari?
Siko tayari. Sitaki kabisa hizo mali. Mimi sitaki kuchukua mali ambazo amechukua mtoto wangu. Siko tayari kutumia kiti cha mwanangu. Sitaki. Sitaki, bora niwe maskini kuliko kutumia mali za mwanangu. Sitaki. Sitaki. Mimi namtaka damu wangu tu.
Moli, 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 moli. Labda nikwambie jambo moja. Cha kwanza, Ruta hautaweza kumuona kwa sasa mpaka pale atakapomaliza adhabu yake. Na kingine nataka nikwambie, hizi mali unazoziona humu ni mali za mizimu. Anayepaswa kuzirithi ni yule ambaye amekubaliana na mizimu. Hivyo basi, usipokubaliana na mimi, hizi mali zote pamoja na hii nyumba zitateketea, na hata wewe utakuwa unahatarisha maisha yako. Na kupatia siku 3 za kufikiria.
Namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu. Sitaki chochote.
Wacha.
Oh, kwa ulivyonichangamsha na kwa vile leo ulivyonichangamsha na kuongezea, yani kiukweli nimeenjoy sana. Yeah. Unataka zote? It was so sweet. Take it. Oh. Ah, nikwambie kitu kimoja. Mi nataka uwe wangu kabisa. Yaani hizi habari hizi kidogo, nataka uwe wangu wa peke yangu. Nataka ni enjoy kwa sababu nimezunguka na wanawake wengi sana, hata huko South nilipotoka, lakini sijawahi kupata mwanamke mtamu kama wewe. Yaani nimeenjoy sana, umenibidua.
Unataka ujenge kibanda?
Sio kibanda, sitaki kujenga kibanda, nataka nijenge ghorofa.
Kwa kweli siwezi.
Kwa nini?
Mi ni binti mzuri sana. Kila siku lazima nitongozwe. Na natongozwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo usinione nafanya kazi hii ukaona kwamba sina mtu wa kuishi naye kabisa. Mi mwanamke nahitajika huduma, chakula, mavazi, kodi, malazi pia. So sidhani kama utaweza.
Unajua nitakuwa mwanaume mpumbavu sawa, kama nikishindwa Hudumia mwanamke mzuri kama wewe, nitakuwa mwanaume mjinga sana. Hilo ni jukumu langu mimi la kukufanya uenjoy, nikuhudumie kwa kila kitu, kwa sababu nakupenda. Nataka uwe wangu peke yangu, ni enjoy. Na kuhusiana na pesa, wala usijali, mimi niko na hela. Si unajua tumetokea Durban, najua kucheza hiyo michezo, mambo ya pesa pesa hivi kwetu sio, it's nothing, kitu jambo, yani ni jambo tu la kawaida. Kwa hiyo wewe take easy.
Mnasemaga hivyo hivyo afu baadaye mnakuja kubadilika.
Na vipi, tunaendelea au umechoka?
Sawa, hela yako tu.
Na hivyo umekomba pesa yote, itabidi nikutumie kwenye simu au nitoe benki afu nikupatie.
Sawa. Na mara hii majuto haitamaa.
We. Kiss me. Mashallah. Takufa wewe.
Kufa haufi, ila cha moto utakiona.
We.
Mm.
Ah,